Kupitia hivi vitu ambavyo unavizungumza vipo kwenye muziki na umekuwa unaishi kwenye muziki, familia yako ni familia ya watu ambao mnafanya muziki, naye ni mtu ambaye anaonyesha hizo interest za muziki, kwa sababu mara nyingi pia hata ukikutana naye kwenye vishughuli shughuli utamwona anashika mic anaimba.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Kabisa.
Ni kitu ambacho okay, ameanza kukionyesha. Labda nyinyi kama wazazi mnatamani kuona anaendelea kukua katika misingi hiyo ya kutaka kuwa mwanamuziki, au kuna namna unajaribu hata kuona kwamba tumpunguze asiingie kwenye hii sehemu kulingana na hivi vitu ambavyo unavizungumza viko kwenye muziki?
Yeah. Mm. Mimi binti yangu kwa sababu naye ni mwanadamu kama wanadamu mwingine, atafanya kitu chochote ambacho atakifanya kwa mapenzi yake na naona kina njia nzuri ya kumtengenezea. Akitamani kuwa mwanamuziki ataweza kuwa, kwa sababu naamini hawezi kupitia situation kama ambazo umepitia. Kwanza muziki unaendelea kufanya transformation mpaka anafika umri labda wa kufanya itakuwa tofauti. Lakini mimi katika mapambano yangu kila siku na uwekezaji wangu napambana ili yeye atakapoanza asianzie nilipo. Mpaka sasa hivi hayuko katika daraja ambalo niko.
Okay.
Yaani hata akiamua kuimba hakuna kitu atakutana nacho ambacho, kwa sababu atafanya muziki kwa mapenzi tu. Yaani pale alipo kwa umri wake, hata asipofanya kazi, mimi nimeshafanya namna ambayo anaweza akayaweza maisha yake kwa kipindi ambacho mimi nitakuwa sipo.
Nice.
Yeah.
Amazing.
Nice.